Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaomba wananchi kuendelea kushikamana, kuwa wamoja, kudumisha amani na utulivu ili kuzidi kupiga hatua ya maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii nchini. Rais Mwinyi ameyasema hayo alipojumuika na waumini wa dini ya Kiislamu katika dua ya kumwombea mwanachuoni mkubwa Zanzibar Alhabib Ahmad bin Abubakar bin Sumait iliyofanyika msikiti wa Ijumaa Malindi, wilaya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Tumekusanyika hapa katika msikiti huu wa Ijumaa wa Malindi kwa lengo la kumrehemu, kumwombea dua, kukumbuka sira njema ya Sheikh Ahmed bin Abubakar bin Sumait. Sheikh wetu huyu alikuwa ni mwanazuoni mkubwa, si hapa Zanzibar peke yake, bali hata Afrika Mashariki kwa ujumla. Tunaambiwa katika historia kuwa Al-Habib Ahmed bin Sumait alikuwa ndio kituo cha elimu zote hapa Zanzibar katika zama zake, na wanazuoni, mashehe na waumini wote walikuwa wakimtegemea.
Upande mwingine, Rais Mwinyi amesema jukumu la kuombea dua Waislamu waliotangulia ni la kila muumini wa dini hiyo.
Jukumu la kuwaombea dua Waislamu wenzetu walioko hai na waliotangulia mbele ya haki ni la kila Muislamu na ni miongoni mwa dalili za imani ya kweli kwa muumini, kama alivyotueleza hayo Mwenyezi Mungu katika Surat Al-Hashri aya ya 10 pale aliposema, na wale ambao waliokuja baada yao husema, ewe Mola wetu, tusamehe sisi na uwasamehe ndugu zetu waliotangulia katika imani, wala usijalie katika nyoyo zetu chuki kwa wale walioamini. Ewe Mola wetu, hakika yako ni mpole na mrehemevu. Aya hii inatuonyesha wazi kuwa kuombea dua Waislamu wenzetu ni dalili ya imani ya kweli kwa Muislamu. Nasi leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwaombea dua wanazuoni wetu. Hii ni dalili ya imani na inadhihirisha mapenzi makubwa tulionayo kwao, na ndiyo miongoni mwa sadaka njema inayowafikia huko aliko.
Kwa upande wake, Katibu wa Mufti Sheikh Khalid Mfaume anasema leo imetimia miaka 102 tangu fariki kwa mwanachuoni Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, na amemwombea kwa Mwenyezi Mungu amrehemu na wanazuoni wengine.
Mitume hawakuacha dinari wala dirham, waliacha elimu, walirithisha elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, mwenye kushika elimu ameshika heshima ya kweli. Kila anayetaka heshima ashikamane na elimu. Tumsalieni Mtume. Hii ndio mirathi ya Mtume. Kwa msingi huo, salamu zetu sisi tuendelee kushikamana na mirathi ya Mtume. Mirathi ya Mtume ni elimu. Mabwana wakubwa, bwana mkubwa huyu leo tunaeleza tarehe yake mwaka wa 102, na mabwana wakubwa mfano wa kama huyu. Zanzibar iling'ara ulimwenguni na ikajulikana kwamba Zanzibar ni kitovu cha elimu kwa mabwana wakubwa hawa. Na taifa lolote na nchi yote ulimwenguni, watu wake wataendelea muda watakapokuwa watu wa taifa lile wameshikamana na elimu.
Naye Shekhe mkuu kutoka katika msikiti wa Malindi akapata nafasi ya kuwaomba viongozi kutowajibu wale ambao wanaotokana viongozi katika mitandao.
Bwana huyu na utukufu wote na ukubwa wote aliokuwa nao, kuna watu walitokeza kumudhi kwa maksudi, tena hadharani, sio kwa siri. Kwa hivyo, waheshimiwa, mkikuta watu wanakutukaneni kwenye mitandao, jueni hilo ni jambo lipo na mlikubali na mlipokea, wala msipate tabu. Kinyamaza ni dawa kubwa sana. Yuko mmoja anasema, maana nadimtu ani sukuti maratan, sikujuta na kunyamaza hata mara moja. Walakad nadimtu anil kalami mirara, lakini nimejuta na kusema mara nyingi. Anaweza kukutukana na mtu na wewe ukajibu, ikawa sasa wewe umejibu zaidi, ikawa wewe ndio umedhurika.
Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.